Mbunge wa Jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu Ameendelea na ziara yake Jimboni ambapo ametembelea ujenzi wa mnara wa simu uliojengwa katika mlima wa Misughaa na kampuni ya TTCL, mnara ambao utasaidia maeneo ya bonde hilo kupata mawasiliano. Aidha, mbunge huyo ametembelea maabara katika shule ya sekondari Dkt. Shein na kujionea jengo hilo lililokamilika chumba cha kwanza. Mtaturu amewaomba wananchi kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan na kuendelea kushiriki kazi za maendeleo bila kurudi nyuma.
Tulimleta waziri Mheshimiwa Nditiye na baadaye tuliahidiana kwamba tutaleta mnara, na hata wakati wa kampeni niliendelea kuwasisitiza kwamba tutaleta, na kwa sababu mimi nilikuwa najua, na bahati nzuri baadaye mliona matokeo. Leo nimeenda kuona mnara mrefu kabisa mita 70 umeshakamilika pale. Kilichobakia mkandarasi huyu wa kwanza wa kujenga mnara amekamilisha. Wale ni civil works zimeisha. Sasa hivi wanakuja kwenye upande wa electronics sasa. Kimsingi mkandarasi ni TTCL. Maana wengine huwa wananiuliza swali, zitakuja ya mnara gani? Huu mnara umejengwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote. Mfuko wa mawasiliano kwa wote unaitwa YPSAF. Ule mfuko umemtafuta mkandarasi wa kujenga. Mkandarasi ndio TTCL. Maana iliweke vizuri hili. Kwa pale haina maana kwamba itakayokuwa imewekwa pale ni mtandao wa TTCL tu. Itawekwa na mingine yote. Kama ni Airtel, kama ni Halotel, kama ni Tigo, kama ni nini, na hiyo unaoijua na itawekwa pale. CCM oye! CCM safi! Kwa hiyo naomba mtoe mashaka na habari ya kwamba mtandao gani. Wewe si umepokea mnara? Huu mnara umejengwa na mawasiliano kwa wote. Mkandarasi tu ndo TTCL. Kwa hiyo mkiona anataja TTCL, haina maana mnara ni wa TTCL. Yule ni nani? Ni mkandarasi amepewa kazi ya kujenga. Sababu yeye ndio mwenye shughuli hizo za mambo haya. Mle ndani ana wataalamu wa minara, wataalamu wa nini, mpaka wafungaji wa hiyo mitambo wako pale. Sababu yenyewe inaitwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania. Kwa hiyo imepewa hiyo kazi. Ni kampuni ya serikali ina hizo kazi inafanya. Kwa hiyo nimekuja hapa kuhakikishia. Nimeongea na manager au mkandarasi, amenihakikishia hivi karibuni tulikuwa na tatizo, changamoto la ugonjwa wa COVID duniani. Kwa huko wanakoagiza huko viwandani nako pia watu walikuwa hawafanyi kazi, wame lockdown, si ndio jamani? Kwa hiyo watu wengine walikuwa ndio viwandani. Kwa hata uzalishaji wa bidhaa ulishuka kidogo duniani kwa sababu ya tatizo la ugonjwa huu. Kwa hiyo sisi tunachomshukuru Mungu, hatukuwahi kujifungia ndani. Na tumshukuru sana rais wetu marehemu Dr. Magufuli, alikataa habari ya kufungia watu. Tumpigie makofi mengi kabisa. Kwa hiyo mimi nataka niwaombe sana. Niwaombe sana wakati wowote, na nimefurahi nilipopata hii coverage itakuwa kubwa sana. Huu mnara nilikuwa nawaambia watu wa Ntuntu kule kwa Mheshimiwa Mwenezi kwamba kule nako wataguswa. Watu ukienda pale Ligwa walienda juzi, nikawaambia nimewatafutia nao mnara. Kwa wakati wao wanasubiri watasaidiwa na huu. Si ndio bwana? Kwa hiyo ninayo habari kwamba hata kule Kinku wakikaa vizuri nao watasoma huu mnara. Maana yake mnara kwa sababu kulivyo hapa urefu wake uko juu ya mlima alafu ni mita 70 kwenda juu. Kwa hiyo ukisimama juu, nimepanda pale kidogo. Yaani nilikuwa naona manyumba yote pale mpaka huko Usimbikwa naona, nimerudi kwa mjomba mpaka nikaona nyumbani pale. Ongea kama kwa hayo kwa kama. Madiura hainge. Nikawa naangalia mpaka jirani yangu Chemba kule. Kule Ovada itafika. Kwa hii kitu hii itakuwa ni imemaliza tatizo la mawasiliano kabisa kwenye kata zetu za jirani. Wewe walimu wangu hapa kuchati chati ilikuwa ni tabu, sasa mambo yenu mazuri. Mambo ya internet na nini nini, kwenda kwenye YouTube kule hamtapata shida. Mambo ya H plus, mambo ya 4G, mambo ya nini, maisha yanaendelea. Piga makofi mengi kwa ajili. Na mkandarasi ambaye ni TTCL. Kabla mwezi wa 9 hujaisha tutakuwa tumemaliza shughuli yao. Kabisa.
Mimi nasema walimu kuwafundisha watoto hapa itakuwa ni rahisi, na aliniambia mwalimu hapa niongee na wale wenzetu kuhusiana na internet kwa ajili ya hapa shuleni.